Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Huyo ni manager, huyo ni manager wa Zuchu huyo. Huyo ni manager wa Zuchu, naona naye ndo anaingia kwenye gari, anampelekea Zuchu. Huyo ndo Zuchu, anapewa kitambaa na manager yake. Zuchu huyo. Mtazamaji mwangalie vizuri, huyo ni Zuchu anaongea na meneja yake. Naona kuna mambo mawili matatu anazungumza hapo, kwa hiyo naona kioo kinafungwa. Ni mrembo ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Naona mabouncer nini kama hivi.
Tumzungumzie Zuchu. Zuchu ana muda miezi 9 toka toke kisanii rasmi na impact yake imekuwa kubwa sana. Nadhani hii inachangia na nyie media kwa uwezo wenu kuweza kumsupport kwa nafasi moja au nyingine. Juzi tu ameshinda tuzo ya msanii chipukizi Afrika, sio Afrika Mashariki, nazungumzia Afrika, ina maana unazungumzia kitongoji cha Togo, Benin, sijui kona kona za wapi, kila sehemu. Naomba tumpongeze kwa hilo kwanza. Zaidi ya hapo sina mengi zaidi. Najua alikuwa akikaa pale anatetemeka. Unajua ndani ya mwaka mmoja hujatimiza mwaka, shughuli kibao, hela zinaingia. Mama Khadija Kopa najua alipo huko sasa hivi anafurahia tu, cheki inasoma kiupo. Nashukuru sana. Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Zuchu. Usitetemeke kwa sababu wa media nao ukichukua tu nafasi kuteleza tu ndo wanapita na hiyo hiyo. Karibu. Makofi jamani.
Za saizi
Nzuri.
nafurahi kuwa hapa na nyinyi leo. Asanteni kwa kuitikia wito. Tunafurahi sana mmejitokeza kwa wingi. Naomba niongelee Darling kwa upande wangu kabla hata sijaingia kwenye mkataba nao. Nadhani muonekano wangu wa Rasta mumeuona tangu kwenye reveal yangu ya kwanza kabisa nilivyokuwa natambulishwa kama msanii. Hivyo basi kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana Darling kwa kuona mchango wangu kwenye hilo na kuamua kushirikiana na mimi. Nimefurahi sana kujoin familia ya Darling na naahidi kuhakikisha kuona asilimia, yani kufanya influence yangu ifikie asilimia hata 70 ya wasichana, wakina mama, wanawake Tanzania wanapendeza na nywele za Darling. Yani hilo ndio jukumu langu la kwanza. Kwa hiyo kwa wale watu wengi sana walikuwa na maswali, Zuchu anasuka nywele gani? Kiukweli nywele zangu zote sijawahi kusuka rasta tofauti na Darling. Zote ukiingia kwenye page yangu rasta yoyote unayoiona hata kabla ya mkataba, zote zile ni Darling. Zile nywele zinaitwa passion twist, na mara nyingi nilikuwa napenda kusuka. Darling ni brand kubwa, sio Tanzania tu peke yake, wako Nigeria, wako Kenya, wako karibia nchi 14 Afrika. Lengo lao kubwa, nilizungumza nao wakanambia wao wanataka kuleta bidhaa nzuri kwa wanawake, wakina mama, wasichana kwa bei nafuu ili kila mtu aweze kupendeza, kwa sababu hawana bei ambayo msichana ama mwanafunzi ama mwanachuo, mfanyakazi ambao atashindwa kuafford. Wanajitahidi kwenye hilo na tunawashukuru sana. Wanatupa mionekano ambayo ina thamani kubwa lakini kwa bei nafuu. Na mimi kama brand ambassador, sio tu kwenye muonekano, lakini pia naomba niwashukuru Darling walivyoamua kuni, yani hii ni kama kunichangia kwenye career yangu. Umenielewa? Ninavyokuwa ina maana naenda kukua nao kwenye career yangu, ina maana nitakuwa nao, nitashirikiana nao kwenye vitu vyangu, na hilo peke yake yani halitoshi kusema tu asante, lakini nawaahidi kufanya kazi kwa juhudi sana. Kwa hiyo nadhani wote tushajua kilichotuleta hapa. I am officially the new brand ambassador wa Darling Hair Tanzania. Unapoiona sura yangu, jua umeiona kampuni ya Darling. Unapoona nimependeza kichwani kwangu, jua umeona ni nywele ya Darling pekee. Kwa hiyo asante sana Darling, na nisiongee mengi, naomba nitambulishe challenge mpya. Tuna nywele yetu mpya inaitwa Bella. Kuna picha ambazo nimepiga ziko tatu. Hii challenge iwaendee wadada, wasusi, wakina mama. Tuta reveal hiyo picha baadaye kwenye social media platform zetu.
Unachotakiwa kufanya ni kupiga picha ukiwa umesuka Bella, uweke styles kama ambazo nimesuka mimi, kisha washindi 100 wa kwanza watapata zawadi kutoka Darling pamoja na mimi, na tutawakabidhi kabisa rasmi nitakuwa. Kwa hiyo I am looking forward to meet all the winners. Inaitwa Zuchu Bella Challenge. Kwa hiyo mfuatilie social media zetu, wasusi, wakina dada na wakina mama, musuke ili muweze kujishindia zawadi. Kwa kusema hayo, naomba nishukuru management team yangu kwa kunisupport na kuinvest kwangu mpaka makampuni makubwa Afrika kama Darling wanaona kama nafaa kuwa sura ya brand yao. Nishukuru sana Wasafi, nimshukuru Boss Salam, Boss Tale ambaye leo hayupo hapa, Boss Diamond Platnumz, Mkubwa Fella na the whole Wasafi team, kina Doris, Ricardo Momo, kina Don Fumbwe, wote hawakuweza kuwa hapa kwa sababu za kikazi, lakini support yao ndio imenifanya leo hapa mnaniona ni sura, ni msanii ambaye nafaa kusimama mbele za macho yenu. Nashukuru sana. Pia nimshukuru mamangu, amenisupport sana, Bi Khadija Kopa, wote mnamjua, lakini pia nishukuru familia yangu. Nisipolala hawalali, nikicheka wanacheka, nikilia wanalia na mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana. So I'm officially the brand ambassador here, and let the challenge, the Bella challenge begin. Thank you so much.
Mnamfahamu msanii Zuchu. Ni msanii wa kike mahiri sana hapa Tanzania ambaye muonekano wake ni kivutio kwa Watanzania wote kwa kweli. Vijana na wazee wote wanamwangalia yeye. Na toka ameingia katika sanaa amekuwa katika kila muonekano wake kwenye videos, kwenye photos, post anazopost Instagram, amekuwa akitumia nywele za kwetu sisi Darling. Na hiyo ilikuwa bila kuingia ubia na kampuni yetu. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukaona na sisi tujiongeze, tumpe sapoti na kufanya kazi na Wasafi ili kuwaletea wateja wetu mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo ningependa kutangaza kwa niaba ya Wasafi na kampuni ya Darling ya Tanzania kwamba kuanzia sasa Zuchu ndio brand ambassador.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba huyo ndo Zuchu, mrembo Zuchu. Na hii ni gari, gari hii ukiangalia ni muundo wa Benzi. Na wanasema kwamba gari kama hizi bei yake inakuwaga ni kubwa sana, kwamba takriban milioni 200 hivi. Ni kwamba mrembo Zuchu yuko ndani ya hii gari, na mtazamaji ukiangalia vizuri kama mnavyoona mapoti kama hivi, washikaji wamevimba, lakini nikupeleke kidogo kushoto. Naona mapapalazi nao kama hivi unavyoona, lakini ukiangalia kwa nyuma kule, kwa nyuma kuna gari, ile gari ni V8, ile ni V8 nyeusi ile. Japo anasema ile V8 nyeusi, kama ile V8 nyeusi ni ya Diamond Platnumz ama ni aje? Tuangalie vizuri, nikusogezee uweze kuiona vizuri. Ya ndio yenyewe ya hiyo ndio V8 ya Diamond Platnumz. Ukipeleke tena pale mbele kuna ndinga moja nyeusi. Mtazamaji, Zuchu ana ulinzi mkali sana kama mnavyoona hivi. Washikaji wamejipanga hivi, ni mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea hivi. Watu wanajiuliza kwa nini mrembo Zuchu anakuwa ni mrembo ambaye anachukua nafasi kubwa sana. Mambo ya Wasafi hayo. Wasafi wana mbwembwe nyingi sana ambazo ni kwamba siku chache zimepita mrembo Zuchu ameshinda tuzo, kwa hiyo mambo ni mazuri. Naona mtazamaji Zuchu ndio anaondoka. Mrembo Zuchu ndio anaondoka, mtoto wa mama Khadija Kopa. Ni mrembo ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Naona mabouncer nini kama hivi, ulinzi kama wote. Mambo ni mengi sana. Watu wanajiuliza Zuchu ni mrembo ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni mambo hayo. Mtazamaji, Zuchu anatoka huyo. Mrembo Zuchu ndo anatoka. Kwa hiyo ndo mambo kama hivi. Naona mapapalazi nao wamejipanga kweli kweli, wanahakikisha kwamba mrembo Zuchu mpaka anatoka nje kabisa.
Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania